Tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni mabaya sana. Yanaweza yakaleta ukame, yanaweza yakaleta mvua zisizotarajiwa. Zile zikija hapa nusu saa, kila kitu unaona kimeharibika na mafuriko, mnakuta mnaogelea. Lakini inaweza ikaleta jua kali na kuharibu mazao, pengine hiyo ndio ukame wenyewe, na magonjwa mbalimbali ya mimea na ya binadamu. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni mabaya sana. Kwa hiyo ukipanda miti kwa wingi ndio unakabiliana na hiyo. Lakini tunafahamu tukipanda miti pia ndio tunapata maji ya kunywa. Tusipopanda miti kwa wingi, maana yake vyanzo vitakuwa vinazidi kupungua siku hadi siku. Lakini pia usimuona hata hapa na hali ya hewa nzuri, ni kutokana na hii miti hapa pia ambayo wameipanda. Kuna sehemu nyingine unavaa kitambaa hivi kwenye mdomo hapo na pua unaziba, kwa sababu hewa ukiivuta hivi inakuletea shida. Lakini pia tunahamasishana juu ya kutokata miti hovyo na ufugaji ule wa kiholela. Na huku kwenu mna ufugaji sana huku. Ufugaji ule unatoa ng'ombe ndani zinaanza kuzurura kwenye mitaa huku. Mwisho wake anakula majani, maua, anakula miti ambayo imepandwa hiyo. Hizo zote hizo ni shida, zinaharibu hayo mazingira. Lakini pia kuna jitihada ambazo za kutumika ambazo hizi anazibeba sana Mheshimiwa Rais, za kuhakikisha tunatumia nishati safi na salama ya kupikia, matumizi ya gesi. Wangapi wanatumia gesi hapa nyumbani? Dada anatumia. Hongereni, tuwapigie makofi mengi sana. Hawa ndio jeshi la Mama Samia hili, kina mama wote wa Tanzania, na ndio anaendelea kuwapigania. Yeye anataka kila mwanamke wa Tanzania hii, mdogo, mkubwa, mzee, macho yasiwe mekundu, afya iwe bora. Kwa hiyo anahamasisha matumizi ya gesi, nishati safi ya kupikia. Sasa tunapotumia gesi kwa wingi, maana yake tunahama kutoka kutumia kuni, kutoka kutumia mkaa, na mawazo yale ya kusema mkaa na kuni ndio inapika chakula kitamu zaidi. Siku hizi hayapo jamani. Siku hizi unapikia gesi chakula kinakuwa kizuri kabisa. Kwa hiyo tutumie gesi kwa wingi kwa sababu itatusaidia kuendelea kutunza haya mazingira, hatutumii tena kuni, na huku ni mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia anaibeba hiyo ajenda ya kuhakikisha Watanzania wengi, sasa hivi ni kama 9% tu ndio tunaotumia nishati tofauti ya gesi. Wengine tunatumia mkaa na kuni ndio zilizokuwa nyingi. Sasa tukihama huku kwa wingi, zile hekta 400,000 zinazokatwa kila mwaka tutakuwa tumeziokoa. Maana yake tutakuwa na maji mengi kwa ajili ya matumizi ya kilimo, kwa ajili ya matumizi ya binadamu, kwa ajili ya kuzalisha umeme. Lakini pia mazingira yetu haya yataendelea kutupa faida nyingine nyingi za hali ya hewa. Lakini tunahamasishana sana kupanda miti ya matunda, na hapa leo tutapanda miti ya matunda hapa. Kwa hiyo kina mama tupande miti ya matunda kwa wingi. Tunazidi kuongezeka. Leo Dar es Salaam tunafika milioni 6 hivi. Kwa sensa iliyopita ni milioni 5,300,000 hivi na kitu. Kinondoni hii tulikuwa 982,328. Leo hii kwa makadirio tunafika milioni 1 na kidogo hivi. Ikifika 2030 mjue tutakuwa milioni 1,200,000 hivi vingine, au milioni 1,100,000 hivi na zaidi. Kwa hiyo ikifika 2050 tutakuwa wengi zaidi. Na 2050 sio mbali, ni miaka 25 tu ijayo hapo. Je, hawa watu watakula nini? Wajukuu na vitukuu. Kwa lazima tupande miti ya matunda itusaidie kwenye uhifadhi, lakini tusaidie kwenye kutupa chakula. Na kina mama ndio hasa najua ni mahodari wa kilimo. Ni mahodari wa kutunza mazingira. Kwa hiyo tuendelee kubeba hiyo ajenda ya Mheshimiwa Rais, tubebe ajenda ya mazingira kwenye kutunza mazingira yetu ili na yenyewe pia yaweze kututunza, kwa sababu mazingira sisi kama nchi pengine 80% mpaka 90% ya shughuli zetu tunazofanya zinategemea sana kwenye mazingira haya. Iwe mazao ya kwenye viwanda lazima ilitokana na kwenye mazingira, kama sio kwenye kilimo huku, kwenye nini huku, ndio huku. Sasa tukiua mazingira, maana yake hakuna ajira, hakuna afya, hakuna elimu, hakuna maji, yani tunakuwa tumejimaliza. Kwa hiyo ajenda ya mazingira lazima tuendelee kuibeba wote kwa pamoja. Ndio maana tunapokuwa na wadau wenzetu wa Bayport tunawashukuru sana kwa utayari na kushirikiana kuendelea kuibeba. Tuwapigie makofi mengi sana. Wao wanatoa mikopo mbalimbali, wanatoa na huduma zingine za masuala ya fedha. Lakini ukiona wanakuja na huku, maana yake wanatambua, wanatamani watu waendelee kuwa na afya na changamoto zingine za kijamii na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tuendelee kuibeba hiyo ajenda. Kwa hiyo wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini ni sehemu ya kutatua shida mbalimbali za wananchi, kwa maana kupitia uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo shule hii tukipanda miti zaidi, hakuna upepo utakao kuja utaingua hayo mabati, haitakuwa na watoto wetu wataendelea kuwa wenye afya njema, kwa sababu watavuta hewa ambayo ni mzuri sana. Tuwapigie makofi sana wenzetu wa Bayport. Na leo hapa watapata wateja hapa hapa wa kujiunga na Bayport hapa. Si ndio hivyo jamani? Si tuko tayari? Na tuwe mabalozi pia wa kuhamasisha na wengine watumie fursa hii ya kuwa na Bayport kuja hapa kwetu, kwa sababu wameonyesha utayari wa kuwa na sisi, si tu kwenye mikopo na huduma zingine, lakini pia wanatamani kuona mwanamke wa Kitanzania afya yake inaendelea kuboreka, vijana wa Kitanzania afya inazidi kuboreka, na mazingira yetu yaendelee kupendeza siku hadi siku. Kwa hiyo tuwaunge mkono, tushirikiane nao. Na hawa siku hizi tuna tatizo la kuwa na yale taasisi za kutoa mikopo zile zinaitwa kausha damu. Unakopa asubuhi, wanataka urudishe hiyo hela jioni. Kwa Bayport haitakuwa namna hiyo. Una uhakika. Si tunawafahamu jamani, na ndio maana hata viongozi tumekuja hapa. Kwa hiyo ukikopa pale una uhakika. Ukienda kupata huduma pale ya masuala mengine ya kifedha na huduma nyingine ambazo wanazitoa, wewe una uhakika kwamba upo kwenye taasisi sahihi. Taasisi zile za mifukoni wala hawezi kuja kushirikiana na serikali, kuja na wananchi hivi. Wanajificha ficha huko hivi. Yaani akisikia kuna mkuu wa wilaya hapo, yaani ameshakusanya vitu vyake, anakuambia tusubiriane tukutane kesho, anatimka zake. Kwa sababu anajua sasa hapa atakamatwa, na sisi tunazisaka hizo vibaya sana. Kwa sababu tunajua zinatupa shida. Huwaoni kwenye mambo ya mazingira, huwaoni hata kuwasalimia nchi. Wanaweka tu kitangazo pale hivi na namba ya simu. Anataka yani wewe upige simu, alafu anakuambia njoo uchukue mkopo dakika 2. Unaupata. Alafu dakika 2 ile unauchukua tu mkopo hapa, anamwambia sasa ujue kesho kutwa nafuatilia haya na ni marejesho hapo. Sasa unajiuliza mbona hata kutoka sijatoka. Lakini sio kwenye taasisi hizi zinazoaminika. Na kina mama tutumie hizi kama Bayport ili tuweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana kwetu. Natamani akina mama wawe na income ya kutosha. Ukiwa na kipato cha kutosha, ujue hata wa baba hakusumbui sumbui pale ndani. Uongo? Hakusumbui sumbui kwa sababu unakuwa na power. Unakuwa na nguvu ya kuweza kusema mimi bwana hapa sasa usinisumbue. Tena wewe ndio ukiwa hapo, ndio ukiwa na mapato ya kutosha hapo. Sasa si ndio utanunua unga, utapeleka mtoto shule na wapi? Atakusumbulia wapi? Hawezi kukusumbua hata kidogo. Kwa hiyo changamkeni fursa za taasisi hizi ambazo ziko hapa na zenye kuaminika, lakini na nyie pia muhakikishe mnachangamkia. Wenyewe wataalamu wanaita polythene tube. Hii mifuko hii ni mizuri kwa kuoteshea kwa sababu maji hayapotei potei. Lakini tunapoenda kuupanda huo mti, maafisa wako hapa. Mimi sio mtaalamu sana, lakini wamenifundisha vizuri na watanifanyia assessment hapa kama mwanafunzi huyu alikuwa anaelewa, alikuwa haelewi. Sawa. Kwa hiyo ukichukua mti wako kama hivi, kwanza andaa shimo. Ukishaliandaa shimo, na kwenye kuandaa shimo, na mashimo uzuri hapa yameshaandaliwa. Unatakiwa ukiandaa shimo, udongo wa juu ule mweusi unauweka pembeni upande mmoja, na udongo ule unaofuata wenye rangi ile ya brown brown, sawa, unauweka upande mwingine. Alafu kwenye kurudishia, kabla hujaweka mti, unatakiwa ule udongo mweusi unaurudisha hapo kwenye shimo, kwa sababu ule mweusi una rutuba kuliko ule wa chini zaidi, sawa. Sasa ukishaliandaa shimo lako hivi, huu hatupandi na hii tube, kwa sababu hii inaleta joto, lakini pia mizizi inakuwa sio rahisi kupita. Kwa hiyo unaweza ukaupanda mti alafu baadaye ukafa kwa sababu umeupanda na hii. Kwa hiyo kabla ya kupanda unatakiwa uchane hili.
Ulitoe kabisa. Ukishalitoa unaupanda huo mti wako. Na kwenye kupanda uhakikishe saizi hii ya udongo ulipoishia ndio unatakiwa uishie hapo. Sawa, udongo huu mwingine ukipanda zaidi hapo, wataalamu wanasema una uwezekano wa mti kufa. Sawa? Na ukishaupanda, ukishaweka huo mti hapo chini, umeona hapa mwenzetu amefanya vizuri, ameshindilia kidogo. Kushindilia vile ni jambo la muhimu, ni science ile. Kwa sababu chini huko kuna hewa inapita huko na wadudu wanapita. Kwa ukiuacha udongo ukiwa mwepesi, sawa, matokeo yake ile hewa ambayo inakuwepo huko na maji inatengeneza kama bubbles na inaenda inakobolesha hiyo mizizi. Kwa hiyo mmea hautaenda. Kwa ukitaka unashindilia, sio kushindilia kama vile lile la barabara zile tunazotengeneza. Unashindilia kidogo hivi. Ukishindilia kidogo maana yake unaondoa wanaita zile hewa ambazo zitakuwepo huko, air bubbles. Sawa? Kwa hiyo hewa haitakuwa inapita na mizizi kwanza itakuwa imejishika vizuri. Maana wakati mwingine ukiuweka tu mti hivi, kaupepo tu kidogo au umemwagia maji, unaukuta umekaa upande. Haitakiwi. Miti yote inatakiwa isimame, iwe upright. Sasa ili iwe hivi lazima ushindilie kidogo. Sawa? Kuna faida nyingi za kushindilia. Alafu kabla hujatoka tuhakikishe hiyo miti tunaimwagia maji kidogo ili tuipe nguvu. Kwa sababu hatuna uhakika kama kutakuwa na mvua siku ya leo. Japo leo kumekuwa na hali ya hewa inaonyesha kama inataka kunyesha. Si ndio hivyo? Lakini hatuna uhakika. Kwa hiyo unachukua hata robo lita tu hivi ukiweka hapo itaipa unyevu unyevu na kuiboost kidogo hiyo mimea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Nderingo Materu, ni mkurugenzi wa kitengo cha operation cha Bayport Financial Services Tanzania. Bayport tumekuwa na program ya kupanda miti. Kama slogan yetu inavyosema, mazingira safi, pesa bila karatasi. Tuna program ya kupanda miti milioni 1 Tanzania na tumeshapanda miti 250,000 na tunaendelea na programu yetu hiyo. Pamoja na kufanya biashara ya fedha, lakini sote tunaishi duniani na tunaelewa umuhimu wa miti duniani. Kwa sisi kama Bayport tumeanza na tulianza kampeni yetu ya kuto kutumia karatasi kwa sababu miti mingi inakatwa kwa ajili ya kutengeneza karatasi. Sasa kutokana na programu yetu ya kwenda kidijitali tuliacha kutumia makaratasi, lakini pia tunafahamu tumekuwa tukitumia makaratasi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo sasa tunapopanda miti na maana tunarudisha ya ile miti ambayo iliwahi kukatwa kwa sababu yetu. Sisi sasa tunajaribu kuirudisha kwa kupanda miti mingi zaidi ambayo itanufaisha jamii kwa ujumla. Hitimisho letu ni mwaka 2025. Ndio tunategemea kumalizia miti 750,000 iliyobaki ili tuweze kutimiza miti milioni 1. Lakini hatutoishia hapo, tuna program nyingine ya kuanzia mwaka 2026 ambayo tutatoka miti milioni 1 na kusogea miti milioni 3 na tukiendelea kukua hivyo hivyo kwenda mbele. Mazingira ni maisha, na bila mazingira safi maisha hayako safi. Kwa hiyo wito wetu sisi ni kwamba kimoja, Bayport itaendelea kushirikiana na serikali kupanda hii miti, lakini wananchi kama wananchi tunatoa wito wa wao kuweza kuitunza hiyo miti ili iweze kukua na wote tuweze kupata manufaa kwa pamoja.
Naitwa Mwalimu Yahya Kirondo, mkuu wa shule ya sekondari Mbweni Teta. Niko hapa leo katika siku hii muhimu, siku maalum ambapo tuna ugeni mzito wa Mheshimiwa Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ambaye amekuja kushiriki katika zoezi la upandaji miti, hususan miti ya matunda. Zoezi ambalo limefadhiliwa na wenzetu wa Bayport na sisi jumuiya nzima ya Mbweni Teta, viongozi wa chama, serikali, walimu, wanafunzi pamoja na majirani, tumejumuika pamoja kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika zoezi hili la upandaji wa miti. Sisi kama shule tunauhakikishia uongozi wa wilaya chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na Bayport na uongozi mzima wa kata na jamii ya Teta kwa ujumla kwamba tutahakikisha kwamba miti hii tunaitunza. Miti hususan ya matunda si kwamba inaleta faida ya matunda, lakini pia na kivuli, lakini inaleta muonekano mzuri katika shule yetu. Tunafahamu fika kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan wamefanya jitihada kubwa kutengeneza miundombinu. Sisi kama shule tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yanavutia, na moja kati ya vivutio ambavyo vinapendezesha shule ni kuhakikisha kwamba tumepanda miti ili pendezeshe mazingira, ili wavutie wanafunzi kuwepo shuleni muda mwingi na kupenda kujisomea. Pamoja na kupenda kujisomea kutokana na mazingira yanayovutia, lakini pia upandaji wa miti ni kuhakikisha utunzaji wa mazingira. Kama tunavyofahamu kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, Na ongezeko la joto duniani, upandaji wa miti unasaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hali ya hewa inakuwa nzuri na mazingira kwa afya ya binadamu yanakuwa ni salama kwa ajili ya kuhakikisha ustawi wa jamii kwa sasa na kwa baadaye.
Mwalimu, hongera.
Asante sana.
Kweli ni mkuu wa shule.
Asante sana.
Inaandika
Kwa jina ninaitwa Gema Nicodemus John, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Mboni Teta. Katika mazingira watu walipokuja kupanda miti, tendo hili tumechukulia kama ni utunzaji na kupamba shule yetu, kwa sababu shule yetu itaendelea kuvutia vizuri. Miti ni sawasawa na kutunza mazingira, kwa hiyo miti inaleta mvuto katika shule yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kampuni zote zilizokuja hapa shuleni kwetu kwa ajili ya upandaji miti.
Na hii miti tumeipanda 250, 250 hapa shule kwenu. Mnatoa ahadi gani kama wanafunzi?
Sisi kama wanafunzi wa Mboni Teta tunaahidi kuwa tutaitunza hii miti. Endapo hata mwakani wakija kuiangalia watakuta miti ipo katika ubora na hali nzuri kama waliotarajia. Tutaitunza miti kwa mazingira endelevu ya shule yetu.